بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin. Na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele kinachosema babu asbabul hadathi au nawaqidul wudhu'i. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika faslu fi adabil khalai, faslu pambanuzi ambao uliobeba unwani unasema fi adabil khalai, kuhusiana na adabu za mtu anapokuwepo chooni za kukidhi haja. Alkhalau maana yake kwamba sehemu ambayo ya kukidhi haja, kuna adabu zake ambazo mtu atakana akiingia alkhala basi awe ni mwenye kushikamana nazo. Anasema shekhe, yuqaddimu dakhilu alkhalai yasarahu, atatanguliza yule mwenye kuingia chooni, atatanguliza mguu wake wa kushoto. Na unapozungumza chooni tayari unakuwa ushaficha ukali wa maneno, kwa sababu baadhi ya watu huwa Kiswahili kinapoingiliwa na baadhi ya maneno mtu huzingatia kwamba ndio kuficha ukali wa maneno. Kumbe hili neno lilokuwa limewekwa chooni ndio tayari limeficha ukali wa maneno. Kwa hiyo tunalitumia neno chooni na wala hatutumii neno jingine lolote lile, kama vile ambavyo baadhi ya watu wameathirika na kauli ya kusema kwamba chooni ni msalani, ambapo msalani sio chooni, kwa sababu sisi Kiswahili tunapokizungumza sala maana yake ndo sala tunaswali, na msalani na kwa kielezi maana yake ni sehemu ambayo inaelezwa inatekelezwa nini? Sala. Kwa hiyo hapa tulipo ndo msalani, hapa tulipo ndio msalani. Kwa nini hapa msalani? Kwa sababu hapa ndipo panapotekelezwa nini? Panapotekelezwa sala. Kiswahili huwezi ukasema swala, unafahamu? Kwa sababu swala utakuwa ushaliondosha neno katika Kiswahili ushalipeleka kwenye Kiarabu. Kwa hiyo swala ni neno la Kiarabu, maana yake umelikata tu ni swalatu, fahamu? Lakini sala ndiyo Kiswahili. Kwa hiyo msalani panapotekelezwa sala. Ni wapi panapotekelezwa sala? Ni hapa. Kwa hiyo mtu akisema chooni, sijui anataka kutekeleza sala gani? Maana yake tunaficha ukali wa maneno. Hiyo kusema chooni tayari ushaficha ukali wa maneno. Au tumia neno jingine lolote, lakini usitumie msalani, tumia faraghani, tumia neno jingine lolote ambalo utakaloonyesha anakwenda haja kidogo, sawa. Utakuwa ushafahamika kwamba anakwenda wapi, chooni. Lakini sisi tunalitumia neno chooni, umeelewa? Kwa sababu asili yake kule kulikuwa kuitwa mavini na mikojoni. Sasa mavini na mikojoni maana yake ndo navitaja hivyo vitu, sijui umefahamu? Kwa hiyo kusema chooni maana yake ndo shafani ushaficha ukali wa maneno, lakini sio neno kutumika msalani. Msalani sehemu inatekelezwa sala kwa Kiswahili fasaha. Wal khariju, Na khariju yaminahu, na yule mwenye kutoka yaminahu ay yuqaddimu yaminahu, kwa maana atatanguliza nini? Mguu wake wa kulia. Ndio anasema wal khariju, kwa maana wa yuqaddimu al khariju yaminahu, na yule mwenye kutoka chooni atatanguliza mguu wake wa kulia. Wala yahmilu dhikra Allahi ta'ala, wala hatobeba utajo wa kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatobeba jambo hilo. Wayatamidu jalisan yasarahu, na atategemea kwa kukaa, yani katika hali ya kukaa atategemea yasarahu, ule mguu wake wa kushoto, kwa maana akikaa wakati wa kukidhi haja atategemea mguu wake wa kushoto. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba wewe kwa namna yote vile utakapokaa, ukiona kwamba ukikaa hivyo ndio utakidhi haja vizuri na bila kujichafua na bila kujirukisha uchafu, basi unaruhusika kufanya hivyo. Wala yastakbilu alqiblata, na wala anapokuweko chooni asielekee kibla. Wala yastakbilu alqiblata, wala asielekee kibla wakati anapokidhi haja, ima haja kubwa au haja ndogo. Wala yastadbiruha, na wala asikipe mgongo kibla. Na hadithi imekuja, idha ataitumul ghaita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtakapokwenda chooni, fala tastakbilu alqiblata, wala msikielekee kibla. Fala tastakbilu alqiblata, msikielekee kibla. Wala tastadbiruha, na wala msikipe mgongo kibla. Sasa uelekee wapi? Mtume akasema walakin sharriqu au gharibu, lakini elekeeni upande wa mashariki au upande wa magharibi. Upande wa mashariki ni huku na upande wa magharibi ni huku, kwa maana jua linapochomoza na jua linapofanya nini, linapozama, ndio upande ambao wewe ukikidhi haja unatakana uelekee upande huo. Sasa wale mafundi wa kujenga wale wanatakana wasome sana dini wale, kwa sababu wale ndio wanawajengea watu nyumba wale. Sasa akiwa amesoma dini wale, choo mtu ambaye anajengewa chumba anakuwa fahamu lolote, lakini fundi kwa kuwa anajua sema choo tusielekeze hivi, choo tuelekeze hivi. Kwa hiyo choo kinakuwa kielekei wapi? Akielekei kibla. Kwa maana vyoo vinatakana visielekee kibla mtu anapokidhi haja. Sasa mathalan umeenda wewe katika choo kimeelekea kibla, utafanyaje? Sijui umefahamu? Yaani kwamba umekuja wewe choo mathalan, yani choo kimefanya nini? Kimeelekea kibla. Ufanyaje katika kukidhi kwako haja? Yaani wewe utakaa kwa mujibu utakavokaa pale, kibla utakipa ubavu yani. Sijui umefahamu? Ikiwa choo kimeelekea kibla, kibla utakipa ubavu. Kwa maana kile kibla utakipa ubavu, ima kulia au kushoto, lakini wewe hutoelekea kibla. Sasa itakuwaje hapo? Utakidhi vipi haja? Utakidhi haja kwa sababu Allah amekupa maarifa. Yaani wewe kujaliwa kupewa akili, maana yake kwamba utumie akili yako katika kila hali ambayo utakayokuwa unakutana nayo, lakini kwamba ukatazike na lile katazo la Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema wayahrumani bisahrai, na ni haramu hayo mawili, kwa maana jambo la kuelekea kibla na jambo vile vile la kukipa mgongo kibla, moja kwa moja inakuwa ni jambo ambalo silofaa. Bisahrai, katika sehemu za nini? Katika sehemu ambazo zilizokuwa uwanda, yani kuna uwanda katika sehemu za jangwa, yani inakuwa ni jambo ambalo kwa haramu. Na wanatoa maelezo wanachuoni wanasema wayahrumani bisahrai in lam yakun bainahu wa baina alqibla satir, na inakuwa ni haramu moja kwa moja katika sehemu za uwanda, sehemu za jangwa. Wanasema in lam yakun bainahu wa baina alqibla satir, ikiwa hakuna baina yake yeye na baina ya kile kinachostiri, yani na baina ya kibla satiru, chenye kustiri, au kana au kilikuwepo, kwa maana masala mengine kwamba kipo, yani cho chenye kustiri baina yake na baina nini ya kibla. Wala yablughu thuluthai dhirai, lakini hakifiki hata thuluthi tatu, yani kwa maana hicho chenye kustiri hakifiki hata thuluthi tatu. Au balaghahuma wa bu'du anhu, au kwamba kimefika lakini kwamba kiko mbali na yeye, kwa maana kimekuwa mbali sana. Akthara min thalathati adhru'i, yani mbali zaidi ya dhiraa tatu, zile dhiraa za mwanadamu zile anazopima.
Ile stara iko mbali sana. Kwa hiyo anasema jambo hilo litakuwa ni jambo ambalo lilokuwa alifai. Alhasil katika masala haya, yani wewe unapokwenda sehemu ambayo kuna majangwa, basi jitafuta sehemu ambayo utaweza kujistiri kutokana na macho ya watu. Usikidhi haja katika hali ambazo zilikuwa zipo wazi, usikidhi haja hivyo. Na vile vile utakapokwenda katika sehemu hizo, jitahidi kwamba usikipe mgongo kibla wala usikielekee kibla. Umefahamu? Imekuja baadhi ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika sehemu za Sham akaonekana kidhi haja hali kwa kibla amekipa mgongo. Sijui umefahamu? Na hadithi hii inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Kibla amekataza kukipa mgongo na kufanya nini? Kukielekea. Sasa inakuwaje hapo? Kwanza jambo la mwanzo, unapokukinzana, wanasema na chuoni, kikinzana kauli na hadithi na kitendo, kinachotangulizwa ni nini? Kauli. Umefahamu? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kwamba usikielekee kibla mgongo wala usikipe, usifanye nini? Usikielekee, yani usikipe mgongo wala usikielekee. Kwa hiyo maana yake kwamba hii kauli ndio ambayo inakuwa mukaddama ala alfi'li. Lakini vile vile ikiwa kwamba tuchukulie hivyo, inawezekana kwa pengine ikawa huo upande ambao ulikuwa ameelekea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upande ambao ulikuwa kujistiri zaidi, kwa sababu vyoo vya zamani ilikuwa kwamba ni sehemu ambayo ilikuwa kwamba unakidhi haja, tunatoka nje unakwenda kukidhi haja, ndio ilikuwa vyoo viko katika sampuli kama hiyo. Sasa inawezekana kwa pengine stara ukijistiri wewe inaonekana kwamba utakuwa umekipa kibla mgongo au umekielekea, lakini macho ya watu yaseme mtu apite, basi ikiwa hujakielekea, hujakipa mgongo, hujakielekea, mtu anaweza akafanya nini? Akakuona. Sasa ina maana wakati huo wewe ukipe kibla mgongo kuliko pakaonekana zile aibu ambazo wewe ulikuwa uko nazo. Wayabudu, na inakuwa ni mbali, yani wayabudu, na awe mbali manake, wayastatir, na vile vile ajistiri, wayabudu, na ajiweke mbali, kwa maana awe mbali na yale ambayo alikuwa yeye alikuwa yuko nayo. Wayastatiru, na vile vile ajistiri, wayastatiru, na ajistiri kutokana na macho ya watu, ajistiri kutokana na macho ya watu, watu wawe mbali na yeye, wasiwe ni wenye kumuona wakati anakidhi haja. Wala yabul fi ma'i rakid, wala asijisaidie, wala yabul, wala asikojoe, fi ma'in raqid, katika maji ambayo yalikuwa imetuama yaliyotulizana. Sikojoe katika maji ambayo yalikuwa imefanya nini? Rakid, yametulizana, si maji ambayo yenye kutembea. Kwa mfano kuna bwawa, kwa hiyo mtu akachukua maji yake akaenda katika ile bwawa akakojoa, simefahamu, kisha akajitawazisha pale pale katika bwawa. La, jambo ambalo silofaa. Maji ambayo yalikuwa yametulizana, au kuna kidimbwi cha maji watu wananufaika na maji yale, mtu akaenda kutia mkojo pale, jambo ambalo lilikuwa alifai. Wajuhurin, na vile vile katika vishimo, vishimo ima vina maji au vishimo tu vilikuwa vipo, yani mtu asifanye nini? Asijisaidie katika sehemu hizo. Na ni jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba afanye nini? Ajichunge na vile vile ajiepushe na jambo hilo, asiwe ni mwenye kutekeleza hayo, kwa sababu hayo ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ipo katika Sunan ya Abi Daud na vile vile ipo katika Mustadrak al-Hakim, pia ipo katika Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal ambayo anasimulia Abdullah ibn Sarjas radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an yubala fi juhri, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kukidhi haja ndogo au kukojoa katika vishimo vile. Na baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba miongoni mwao wanasema walmaana fi nahyi, na katazo lilokuja, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza? Wanasema kwamba innal jinna taskunu dhalika, jini huwa anaishi katika hivyo vishimo vishimo hivi, wanakuwa wanaishi baadhi ya majini katika vishimo vishimo. Kwa hiyo wewe unapokwenda kukojoa na mkojo ukaingia katika kishimo, basi ule mkojo unafanya nini? Unakuwa unakwenda kumuudhi yule jini. Faqad tuudhi Man yabulu fihi, huenda yule jini akafanya akaudhika na ule mkojo ukawa ni wenye kumuudhi, jini akaudhika kutokana na yule ambaye anokojoa ndani ya hicho kishimo akamfanyia maudhi. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, na maana madhara yake atakuwa ni makubwa sana. Na hayo yashatokezea, baadhi ya watu wamekojoa katika vishimo, madhara yake ikawa ni makubwa sana, ikapelekea pahala sasa yule jini akaleta maafa, akaleta mabalaa kwa yule mtu. Na ndio maana baadhi ya wale wanachuoni, hususu wale ambao mukhtasuna bitib, wale ambao walikuwa wamejihusisha na tiba, wao wanasema utakapotupa kitu chochote kile kama maji ya moto au ukatupa kitu chochote kizito sehemu, basi sema bismillah. Ukitupa kitu sema bismillah popote pale ukitupa kitu, kwa sababu inawezekana wewe umetupa maji ya moto, kumbe yale maji yameenda kumwagia nani? Jini. Akimwagia jini na akaungua, basi yeye anafanya nini? Anakuja kulipiza kisasi. Au umekitupa kitu kizito kikampata, basi yule jini anakuja kulipiza kisasi kwako wewe. Au umepita sehemu chochoroni, na si katika adabu za Uislamu. Muislamu hasa mwenye kujielewa hakojoi chochoroni wala hajisaidii nje ya choo. Muislamu anajielewa, anajifahamu, hakojoi nje ya choo, bali atajitahidi kwamba yeye akojoe katika sehemu ambayo ya stara. Sasa leo unakuta kwamba wanaume wanafanya hivyo ambao ndo wasimamizi, na wanawake na wao unaweza kupita chochoroni ukamkuta mwanamke anakojoa tena kwa kusimama. Sijui umefahamu? Sallallahu alaihi wasallam. Kuonyesha kwamba watu wameacha zile taratibu za Uislamu, wameacha ile misingi ya Uislamu. Ni tatizo ambalo kwa kubwa sana linasibu katika zama hizi, kwa sababu watu wameacha utaratibu wa Uislamu. Na wewe ukimwona mtu kwamba anakojoa pembeni, wewe mdhanie vingine vibaya, kwamba elewa kwamba huyu mtu hana mafunzo ya Uislamu. Mtu ambaye mwenye mafunzo ya Uislamu hawezi hata siku moja ye, hata iwe chochoro kwamba imejificha vipi, lazima atatafuta sehemu atajistiri na macho ya watu. Na hizi ndio adabu ambazo Uislamu aliotufunza nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mahabbi rih, na vile vile katika sehemu ambazo upepo unavuma, kwa maana sehemu ambazo upepo unavuma kwa nguvu, wewe unatakana kwamba usifanye usikojoe sehemu hizo, bali sehemu hizo uwe mbali nazo. Lengo na la kukatazwa mtu asikojoe katika sehemu ambazo upepo unavuma, ule upepo usije ukarusha ule mkojo. Na mtu mkojo ikiwa kwamba upepo unavuma kwa nguvu, upepo utachukua tu ule mkojo, utapeperusha peperusha, matokeo yake mkojo unaweza kumwingia yeye au ukaruka kumwingia mtu mwingine. Ni jambo ambalo lilokuwa halifai na ni jambo ambalo lilokuwa mtu anatakana ajiepushe nalo. Anasema walmutahaddath, na vile vile sehemu ambayo watu walioweka walokaa walioweka maalum kwa ajili ya kuzungumza, manake sehemu za mazungumzo ya watu, wana majlisi zao, watu wanazungumza, wanapanga mipango yao. Mtu akaenda akakojoa sehemu hiyo, mtu anatakana ajiepushe. Au mtu akaenda kujisaidia haja kubwa katika sehemu hiyo, mtu huyo anatakana kwamba ajiepushe. Na imekuja hadithi vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqul la'inain, jiepusheni na mambo ambayo mawili yenye kupelekea mtu kupata laana. Mtume sallallahu alayhi akasema ni yepi mambo mawili hayo ambayo mtu anapelekea apate laana? Akasema mtu ambaye wa mwanzo yatakhalla fi tariqi nnas au fi dhillihi, mtu wa mwanzo ni yule ambaye anajisaidia katika nini? Katika nini? Katika njia za watu. Watu njia hizo wanapita, akaenda kuweka kinyesi pale, au akaenda kuweka mkojo pale, au katika vivuli vya watu ambao watu wanakaa, yeye akaenda akajisaidia. Ni jambo ambalo lilikuwa limekatazwa. Wa tariki, na vile vile katika tariki, katika njia haifai. Wa tahta muthmiratin, na chini ya mti ambao wenye kutoa matunda, ni jambo ambalo lilikuwa halifai na ni jambo ambalo lilikuwa limefanya nini? Limekatazwa. Mtu anatakana kwamba akatazike nalo. Wala yatakallamu, wala anapoingia chooni asizungumze. Anapoingia chooni asifanye nini? Asiwe ni mwenye kuzungumza. Na baadhi ya watu wanapiga story hasa, hususa ikiwa kwamba ameingia yeye na mwenzake, vipi huko mambo yanakwenda? Yeye anasema ndiyo yanakwenda. Sawa, jitahidi basi. Ni jambo ambalo lilokuwa halifai na ni jambo ambalo lilokuwa si la sawa. Yaani mtu anapoingia chooni ajitahidi asizungumze, Jambo hilo linachukizwa mtu akienda chooni akawa anazungumza na watu wawili, wanapokwenda chooni wakawa wanazungumza, jambo hilo linamkera Allah mno, kama ambavyo zilivyokuja hadithi. Yaani wewe ukienda chooni kisha ukazungumza unamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ikiwa mlikuwa mmeanza mazungumzo yenu nje, basi mkitaka kuingia chooni mwambie kwamba tustop hapo hapo, kila mmoja anaingia chooni anajisaidia, akitoka anachukua udhu, akesha naendelea mazungumzo yenu, lakini sio chooni. Vipi, hebu tuendelee pale ulipofika, jambo ambalo lilikuwa halitakiwi. Wala yastanji bima'in, wala sistanji kwa maji, fi majlisihi, katika ile majlisi yake. Manake wanasema ay yukrahu lahu dhalika illa lam yakun muiddan, sema panachukizwa kwake jambo hilo ikiwa manake hakuwa ni mwenye kujiandaa katika jambo hilo. Manake asistanji kwa maji ambayo katika yanapatikana katika ile majlisi yake. Maana yake wanasema kwamba huyu mtu bal anachotakikana yeye yantakilu, aondoke anhu, lialla yahsula lahu rashashu yanjusu. Maanake kama maji yako katika ile sehemu ambayo alikuwa amekaa, maji yale yalikokuwa pale, aondoke asogee kwa pembeni, ndio achukue yale maji afanye nini, ajistanjie, ajisafishie yale maji, lakini sio kwa pale pale achukue yale maji kisha baadaye afanye nini, nini pale pale, kwa sababu huenda wakati unapojisafisha zikawa zile rasharasha zile zikarukia katika yale maji. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba ajiweke mbali kidogo. Lakini vile vile kuna tanbihi hapo. Wewe unapoingia vyoo vya public, sikilizeni kwa makini, unapoingia katika vyoo vya public, wengine public haijui ni nini, vyoo vya jumla jamala, watu jumla jamala, si umefahamu? Basi pendelea sana kutumia maji ambayo yanachuruzika katika mfereji, sio yakute maji katika ndoo uyatumie, kwa sababu kila mmoja anapokidhi haja chooni. Wengine hawana nidhamu ya kuchunga utekelezaji wa haja chooni kwa sababu hausomi Uislamu katika misingi yake, sijui umeelewa. Kwa hiyo mtu anawezekana akatoa mkojo wake akarusha tu mkojo, akesha kwa pengine akasema jamaa, mimi nataka leo mkojo wangu waje utumia. Wengine uchizi unampelekea hivyo. Kwa hiyo akatia mkojo kidogo mle katika ndoo, akesha mwingine akatoa mle. Sasa wewe unajuaje kama kautia hajautia? Sijui umefahamu. Sasa wewe yale maji yanachuruzika yale ndio ambayo yakinge yale, kisha baadaye kwamba isafishie yale, lakini sio maji ambayo kwamba umeyakuta chooni, labda yawe maji hakuna tena pale, utahesabika wewe unaingia katika mimbabi dharura, katika mlango wa dharura. Lakini maji umefungua mfereji yanatoka, chukua kama kata au kama kopo, yani kinga maji, akisha isafishie kwa maji yale. Sijui umefahamu. Na ile maana yake unajiepusha katika hali ambayo ilikuwa kubwa zaidi. Wasema wastabri'u min albauli, najiweke mbali na mikojo, manake atake kujiweka mbali. Istabra manake istatlaba min albaraati, manake anataka kujiweka mbali kutokana na mikojo, manake atake kujiweka mbali na nini? Na jambo la mikojo, ajiweke mbali na jambo hilo. Wayaqulu inda dukhulihi, na aseme wakati wa kuingia kwake, bismillah, kwa jina la Allah, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi, ewe Allah najilinda kwako mimi kutokana na majini wa kiume wale wabaya, wal khaba'ith, na majini wabaya katika wale majini wa kike. Ameweka nambari moja, asema sahihun rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam Bukhari fi al-wudhu'i, katika mlango unazungumzia masala ya udhu, nambari hadithi 142, wa fi da'awat, na vile vile katika da'awat nambari hadithi 6322, kwa maana hadithi amerejea tena al-Imam Bukhari wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim fi al-Haidh, katika haidh nambari 375, vile vile 122, min hadithi Anas, kutokana na hadithi Anas radhiallahu anhu, biduni lafdhin bismillah, pasi na lafdhi ya nini? Ya bismillah. Manake pasi na hiyo lafdhi kuzidi bismillah, yani kusema bismillah, kwa maana bismillah haipo katika riwaya hiyo, bismillah haipo katika riwaya hiyo, kwa maana hapajathibiti kusema bismillah, bali kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith.
Anasema wa amma lafdhu bismillah, anasema ama lafdhi ya bismillah katika sahihi Bukhari na sahihi Muslim haijaja, lakini anasema amma lafdhu bismillah faqad warada fi hadithi rawahu Tirmidhi, imekuja katika hadithi ambayo amesimulia al-Imam Tirmidhi fi abwab safari, katika milango ya safar, katika nambari 606, wa Ibn Majah fi tahara, na Ibn Majah katika kitabu inazungumzia tahara nambari 297, min hadithi Ali, kutokana na hadithi Ali radhiyallahu anhu, bilafdhin, imekuja kwa lafdhi satru ma baina ayunil jinn, stara iliyokuwepo baina ya macho ya majini, wa aurati bani Adam, na nyuchi za wanadamu. Kwa maana stara iliyokuwepo baina ya macho ya wanadamu na nyuchi za wanadamu, yani baina ya macho ya majini na nyuchi za wanadamu, macho yale ya majini kumwangalia mwanadamu na zile nyuchi za wanadamu. Idha dakhala ahadukumul khala, atakapoingia mmoja wenu, mmoja wao, alkhala, chooni. Idha dakhala ahaduhumul khala, atakapoingia mmoja wao chooni, an yaqula bismillah, ni kusema bismillah. Yani imekuja hadithi katika lafdhi hiyo, lakini vile vile imekuja satru baina ayunil jan wa aurati bani adam, an yaqula ahadukum idha khala thawbahu, ni kusema mmoja wenu anapovua nguo zake bismillah, kwa jina la Allah. Umefahamu? Na lafdhi hiyo ndo ambayo ilikuwa sahihi zaidi, kwa sababu hii ni katika dua, mtu anapovua nguo yake basi aseme bismillah, kwa jina la Allah. Yani ukivua nguo sema bismillah. Kwa hujasema bismillah, ina maana majini wanafanya nini? Wanakuchungulia. Na katika huko kuchungulia kuna hali moja katika hali mbili. Ima amekupenda kama wewe mwanamume, akisha jini wa kike atakufanya kuwa ndio mpenzi wake, anakuja usingizini anastareka na wewe. Na ikiwa kwamba ni mwanamke aliyovua nguo na jini ni wa kiume, basi atakuja atafanya nini? Atastareka na wewe ikiwa mwanamume. Na ikiwa mwanamume jini na wewe ni mwanamume, akisha anataka kufanya vitendo vya liwati, anakuja anafanya vitendo vya liwati. Simefahamu? Sasa mtu anasema mimi bana naona kwamba usingizini kama yani naona vitu vya ajabu ajabu, niseme hivyo vitu vya ajabu ajabu ni vipi? Naona kama kuna shida kidogo. Yani kuonyesha kwamba hivyo vitu ambavyo vinavyomtokezea ni vitu ambavyo vilikuwa vieleweki. Sijimeelewa? Sasa jini akiwa ana uwezo mpaka kafikia hali hiyo, ina maana kwamba huyu mwanadamu mwisho wa siku inapelekea pahala kwamba jini kila atakachomwamrisha anakuwa ni mwenye kutekeleza, wala yadhu billah. Kwa hiyo hizi adhkari ni vitu ambavyo vilikuwa muhimu katika maisha mwanadamu, jitahidi ashikamane navyo, sio kwamba ni mwenye kuviacha. Haya, anasema wa inda khurujihi, na wakati wa kutoka kwake, yani mtu anapotoka chooni aseme ghufranaka, naomba msamaha wako mimi, ghufranaka, naomba msamaha wako, kwa maana aseme hivyo. Nambari mbili anasema sahihu, hadithi hiyo ni sahihi, rawahu Abu Daudi fi tahara, hadithi hiyo ni sahihi, amesimulia Abu Daudi katika tahara nambari ya hadithi 30, wa Tirmidhi fi tahara, na Imam Tirmidhi vile vile amesimulia katika tahara nambari ya hadithi 7, wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia Ibn Majah fi tahara, katika tahara nambari ya hadithi 300 min hadithi Aisha, kutokana na hadithi ya Aisha radhiallahu anha, wa sahahu al-Albani fi sunan thalath, ameisaisha al-Imam al-Albani katika sunan thalath. Sunan thalath anazokusudia hapo sunan Abi Daud, sunan Tirmidhi na sunan Ibn Majah. Hizo sunan zilizotajwa hapo juu al-Imam al-Albani amefanya khidma za kuzifanyia takhriji hadithi ambazo zilikuja katika sunan ya Abi Daud, sunan Tirmidhi na sunan Ibn Majah. Hadithi iliyokuwa sahihi akaziweka pake mbali akasema sahihi sunan Tirmidhi, na zile zilizokuwa dhaifu akaziweka kwake mbali akasema dhaifu sunan Tirmidhi, na vile vile katika sunan Abi Daud, vile vile katika sunan Ibn Majah na pia sunan Nasai na vitabu vinginevyo. Kisha akaendelea kusema al-Imam Nawawi, alhamdulillahi alladhi,